Vizuri tuelewe, kuna mashirika kama IMF ama Benki ya Dunia. Watu wakisema kwamba mbona serikali inakopa, wametuambia wasikope, lakini wanakopa kwa IMF. Kwanza nataka Wakenya wafahamu kwamba Kenya ni shareholder kwa IMF. Naongea kwa njia ya ile
Ndio, unamaanishaje kusema shareholder kwa IMF?
we are partner states, members of IMF.
Ndio,
We are members of the World Bank. Kwa hivyo haya mashirika, we are members. Yani kuna shares zetu huko.
ndio, ndio, kabisa kabisa,
Tunaelewana kabisa. Ha? Sasa ikiwa tunapata mkopo wa IMF ama World Bank, ni ule unaitwa concessionary loan ama concessionary assistance. Yani unapata na riba ni kama 1%.
Ni kama hata haina riba.
Karibu 1% ama 2%. Alafu unapewa miaka hata kama 30 kulipa. Sasa tunatumia nafasi yetu kama members kule ili tupate pesa ambazo hazitaleta shida katika taifa letu, ili tuepukane na zile mikopo ambazo zina riba ya juu, kama ni zile bonds ambazo zilikuweko, unalipa 7% na unapewa miaka 15 kulipa. Tunaelewana? Sasa wakati tunasema mikakati gani tunaweka, mikakati ambayo inawekwa pia ni kwamba rais anahakikisha kwamba tunaangazia zile concessionary loans na tunaepukana na zile commercial loans. Ndio sasa tuanze kuona pesa ambazo zitaingia katika sectors za kiuchumi za Kenya.
Na papo hapo ndo gumzo huwa zinatokea, maswali yanaibuka kwamba hii serikali ama Kenya inakuwa run na IMF ama World Bank. Je, kwamba masharti huwa anawapa magumu, ndio inafika mahali, kwa mfano tukiangalia maswala ya ushuru, na nilikuwa nikuulize hili swali kama unaridhika na ushuru ambao Kenya wanatozwa. Manake pia nimekunukuu ukisema kwamba sio wakati wa kuendelea kumtoza Mkenya ushuru zaidi, lazima tutafute njia mbadala za kuweza kuimarisha uchumi kando na kumtoza Mkenya ushuru zaidi. Jambo la kwanza, je, Mkenya ako overtaxed? Na jambo la pili basi, je, japo katika masuala ya ushuru mambo yenu mnafuata labda mataifa ya nje, World Bank, IMF?
Unajua tunashirikiana nao, nimesema sisi ni members.
Ndio.
Kwa hivyo tukiangazia mambo ya kiuchumi, sisi wote ni members. Ikiwa ni America ni member kwa IMF, ikiwa ni Germany ni member wa IMF, Ufaransa na kadhalika, hawa wote na Kenya pia. Kwa hivyo hawa ni members na sisi ni members katika haya mashirika ya kitaifa. Kwa hivyo hakuna shida ya kushirikiana na hao na ni lazima tushirikiane na hao. Mimi waambia wa Kenya, hebu jaribu wakukazie, tujaribu tuone IMF wakitukazia na World Bank waseme wametoa imani yao kwetu na waondoke, ndio sasa Wakenya watajua mambo ya kiuchumi ni nini.
Ina maana tunawategemea sana.
Ndio maana ikiwa unataka uwe na uchumi wako uwe sawa, haswa hata wakati kama huu, ni lazima tushirikiane na hawa. Tusidanganyane kwamba ati utaweza enda mbele bila kushirikiana na hawa. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, mimi najua kuna wakati walitukazia wakakataa, hatungepata njia yoyote kwa kimataifa, hata kufanya biashara ilikuwa shida.
Sababu zilikuwa zipi kwa ufupi tu?
Wakati ule
Ndio.
sijui kama ulikuwa umezaliwa.
Labda utanielimisha sababu zilikuwa zipi.
Kulikuwa na vikwazo ambavyo vilihakikisha kwamba walikuwa wakipigana na mambo ya ufisadi. Ufisadi ulikuwa umekuwa janga kubwa sana katika taifa letu. Wakasema kwa sababu ni hivyo, sisi hatuwezi shirikiana na nyinyi, na kama hatuwezi shirikiana na nyinyi, sasa nyinyi wenyewe mujitahidi. Na tukapata shida kubwa mpaka nikaenda kwa hali